Bana, leo kwenye Chemchemi ya Maarifa nimekusudia kukwambia mambo mengi zaidi, lakini jambo la kwanza ambalo utakolifahamu, hii mifuko midogo hii, naomba nisimame hapa nionekane vizuri. Hii mifuko midogo hii, unaona mfuko mdogo huu hapa huu, kazi yake huwa ni nini?
Ila mwenyewe ninao hapa. Uko hapa na mimi hapa huko. Mhm.
Na aliyeweka hapa aliwaza nini kuweka mifuko midogo kwenye jinzi?
Nasema labda kabla hatujafika huko. Mimi hapa nina kashilingi kangu hapo.
Ah, wewe umeweka shilingi.
Nimeweka shilingi
Na lengo la kuwa na hiyo mifuko midogo ilikuwa ni nini? Sikiliza kwa makini hapa.
Okay.
Jinsi zimeanza kuvaliwa na watu toka miaka zaidi ya 150 iliyopita. Watu wamekuwa wakivaa suruali za jinsi.
Sawa.
Na tangu wakati huo bwana, jinsi nyingi zilivutia sana muonekano wake. Kila mtu alikuwa na namna yake ya kuvaa.
Yes.
Kuna zile zilikuwa ni juu inashika, lakini chini ikienda kama kengele za bomani.
Inakuwa haya.
Ikienda kama kengele za bomani hivi. Pap.
Masalawili. Okay.
Utakavyojua mwenyewe.
Ndio.
Unaambiwa hapo kale kabisa, kabla ya kuja kwa saa za mkononi palikuwa na saa za mfukoni, pocket watch.
Mhm. Okay. Watch.
Pocket watch. Kwa hiyo makampuni makubwa ya kutengeneza nguo ulimwenguni yaliwarahisishia watu, hasa wafanyakazi wa migodini, kuwekea vimifuko vidogo hivi kwa ajili ya kuweka saa.
Mm. Mm. Akiwa hata kule chini kule wanachomoa tu
Panakuwa na kama kamkufu kananing'inia huko kidogo, alafu saa inaingia pale kwa ajili ya kuweka saa.
kana nini, okay. Sawa, sawa.
Sijui tunaelewana?
Sawa.
Mpaka leo, kwa sababu kwa mfano kampuni la Levi's ilikuwa na utamaduni wa kwenye jinsi zake za blue, kamfuko kale kadogo kale kwa ajili ya kuweka, unaweka pale saa.
Kuweka pale kadude. Mm. Mhm.
Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, watu wanabadilisha matumizi ya mifuko.
Okay.
Wengine leo hii wanaweka funguo, kuna wengine wanaweka
Mm. Ya kuvuta.
kila mtu anaweka kivyake. Kwa mfano ukimuuliza bwana John Jeremia unaweka nini hapa, atakwambia bwana mimi huwa naweka kinga. Kila mtu ana vitu vyake vya kuweka pale.
Ule upungufu wa Kenya ule.
Kila mtu anaweka pale. Lakini dhumuni kubwa na lengo la mfuko mdogo hasa kwenye suruali za jinzi ilikuwa ni kwa ajili ya pocket watch, saa za mkononi. Hii ni kabla ya kuja kwa saa za mikononi.
Mm. Zile zenye mkanda kabisa zile, okay?
Palikuwa na zile saa za kuweka mfukoni.
Mm.
Tunaelewana? Lakini
Ilikuwa ni nzuri sana kwa wale wanaochimba kwenye migodi chini kabisa, wakiwa kule chini.
mimi nakujuza hapa leo.
Wale mafundi wanaopandisha juu gorofani kule, unaangalia pia muda sasa hivi ni saa ngapi?
Nakujuza. Bado umewahi kusikia kitu kinaitwa headrest? Headrest.
Head rest au ni kupumzika tu.
Yes. Is headrest bwana ni za kwenye siti za magari.
Mm. Yale ya kukaa, okay.
Kwenye siti ya gari ukikaa nyuma kuna kadude kadogo kana kwa mrefu, kana poko pale.
Kuna kadude kakupumzika kale, okay.
Wewe unajua kazi ya kale?
Labda kutuliza tu kichwa, umechoka, unatuliza tu.
Unaona mambo yalivyo mazito kale. Kale ukiwa umekaa pale unajua kazi yake ni nini?
Mhm. Mm.
Bana, kale kana mambo mengi sana. Kale kanatumika kama sehemu ya kizuizi na msaada kwa abiria aliyevaa mkanda. Hilo moja.
Oho.
Lakini mbili, husaidia kuzuia abiria kushtuka shingo au kupata athari kwenye uti wa mgongo, pengine kama ajali itatokea.
Ndio.
Maanake ukiwa umefunga mkanda upo kwenye siti ya gari unakuwa uko safe kabisa na umeweka pale kichwa. Kwa hiyo haka kana kukujua pale, kana kuko pale juu kale kana kusaidia kutoa kushtuka shingo na kusaidia pengine isije katokea shida kwenye uti wa mgongo hapa bwana.
Kana kusaidia pia. Mm. Yes.
Sasa sijui tunaelewana, lakini hapa napokuwa
Ndio maana chemchemi ya maarifa.
nakujuza hapa.
Na ni jambo hilo limezungumzwa.
Bwana Soiba, naomba kumaliza na hii leo kwenye Chemchemi ya Maarifa. Asante pia kama unatufuatilia kwa uzuri kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Facebook na Twitter.
Mm.
Lakini pale YouTube bwana, jambo hili unalikuta kama lilivyo. Nenda pale, bonyeza alama nyekundu ambayo imeandikwa subscribe.
Yes.
Usisahau chini ukishabonyeza pale inakuja alama ya kengele. Unaigusa, ukigusa pale wewe tayari umekuwa familia.
Tena. Unaigusa?
Bwana, umewahi kusikia paka ana roho saba?
Wanyama wote wana roho moja tu.
Paka na roho saba. Sasa kumsikia paka mwenye roho saba?
Hivi kuna utofauti kati ya moyo na roho, si ndio?
Mimi nimekuwa tukiwa wadogo naambiwa paka unaweza kumpiga asife bwana.
Mhm. Sawa.
Paka ana roho saba.
Unaweza kupiga mgongoni asife.
Unaweza kumpiga mgongoni asife.
Mpige kichwani asife.
Asife akaendelea kusurvive, huyo ni paka.
Mm. Ila wa sasa hivi ukipiga tu teke moja, ashakufa huyo.
Sasa hii dhana ya kwamba paka ana roho saba,
Mm.
ziko jamii zinaamini paka ana roho sita. Kwa mfano ukienda nchi za Uarabuni, wao wanasema paka ana roho sita.
Mm.
Lakini ukija nchi za ukanda wa Afrika, hasa ukanda wa Afrika Mashariki, wao wanaamini paka na roho tisa. Saba, not saba, not tisa.
9, 7.
Saba, roho saba.
Roho 7.
Lakini ukienda kwa Wachina wanaamini paka na roho tisa. Hasa naomba nikujuze leo kwenye Chemchemi ya Maarifa, Wachina wao wanaamini paka na roho tisa kwa sababu Namba 9 kwenye taifa la Uchina ni namba ya bahati. Na paka ndicho kiumbe pekee ambacho unaweza kukitupa kutoka juu mpaka chini kika survive tu.
Inawezekana pia asidondokee mgongo akadondokea miguu.
Naomba nikujuza hapa kwenye Chemchemi ya Maarifa.
Okay.
Binadamu na paka tunafanana, japo sisi tuna maumbo makubwa kuliko paka.
Yaani tunafanana kwenye akili
Paka kwenye uti wake wa mgongo ukihesabu zile pingili zinakwenda 52 mpaka 54.
za binadamu hizo.
Za binadamu ukija zinakwenda 32 mpaka 34.
Sasa binadamu kabisa zinaelekeana hivi.
Kinachofanya paka na batizo majina ya kwamba ana roho nyingi, mwepesi kwenye kujiviringisha. Paka ukimtupa pale adondokea miguu hivi chap, wewe tukusukume pale chini uone.
Oho. Hata mguu mmoja tu ukiuchepusha tu mguu mmoja tayari uko chini.
Ukicheza tu vizuri kama umetoka kwenye zile meza ndefu kule ukacheza lafu pale wakati tunaingia pale ndani.
Da.
Mimi si niko namuona ndugu yangu bwana Jeremia hapa.
Usipocheza vizuri ili paji la uso hauna.
Mguu upandishi. Kwa hiyo paka mifupa yake ile inamsaidia na hii ndio inapelekea watu kumuita ni mnyama mwenye roho ngumu kupoteza maisha.
Sasa mwenye yes.
Yaani paka unaweza kumshambulia lakini bado akawa na survive.
Sema watu wanajenga imani tofauti tofauti. Kwa mfano wengine wanajua na roho 9, wengine wanajua na roho 7, wengine 6. Kwa hiyo ni namna pia hata watu wanavyomchukulia hata mnyama pia na namna pia ambavyo wanaishi nao hata kwenye majumba ya watu kuna vitu kama hivyo.
Asante kwa kutusikiliza, asante kwa kuendelea kutuamini. 99.3 UFM Radio, bado tuko nawe hapa mpaka 12 kamili za jioni. Mtumbili humndani, Dr. Kamili Sonesmo Omoni Alfred, DJ Shapa sijamsahau bwana, tuko naye hapa.
Okay, sawa.
Baadaye pia tunaungana na Miss Pai hapa